Okay, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nataka nikuombee sasa kwa habari ya neema ya Mungu idhihirike kwenye maisha yako. Tamsi Roho Mtakatifu kwa neema yake maisha yako yabadilike tena. Kusudi unalo, Mungu anataka akutumie, baraka za Mungu zipo, lakini unahitaji neema yake. Wewe unajua wazi. Biblia inasema Yusufu akaona neema mbele za Farao, neema ya Mungu. Bikira Maria akapata neema mbele za Mungu. Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Wote wote kwenye Biblia walipata neema. Musa akapata neema mbele za Mungu. Paulo, Sauli mtu wa Tarso. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 ule mstari wa 10, Paulo anasema, anakiri wazi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sikiliza, Paulo anakiri wazi kwamba amefanya sana, lakini sio yeye, ni neema yake. Na ndiyo maana unaona anasema ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema ya Mungu iliyokuwa kwake ikamfanya azidi kufanya kazi sana kuliko wengine, na anakataa, anasema sio mimi, bali ni neema ya Mungu iliyokuwa kwake. Paulo anakiri wazi kwamba sio mifungo, sio maombi, sio maarifa, sio nguvu wala nini, bali ni neema ya Mungu tu. Ametaja neema ya Mungu mara tatu. Anasema neema ya Mungu iliyokuwa kwake haikuwa bure, na neema ya Mungu iliyokuwa kwake haikuwa bure, bali neema ya Mungu ilizidi kumfanya akatenda kuliko wengine, na anasema sio yeye, bali ni neema ya Mungu iliyokuwa kwake. Maana yake Paulo anakataa kila kitu kwamba sio maarifa yake, sio nguvu zake, sio chochote, sio upako. Anakiri wazi, ametamka neema mara tatu, na Paulo anakiri wazi kwamba ni neema ya Mungu ndio imemfanya vile alivyo. Nataka niombe na wewe sasa, unayenisikia, uliyekata tamaa, upate mtoto, ndoa inakusumbua, ulevi, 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 mumeo ulevi, amekuwa mlevi sana, na kuona mama unalalamika, watoto wako wamekuwa mateja. Najua mambo yako mengi, yako makosa mengi labda uliyafanya, ziko mbegu nyingi ulipanda za uovu, zimekusababishia umekuwa hivyo na uzao wako. Kitakachokutoa hapo sasa ni neema ya Mungu tu. Na mimi nataka niombe sasa neema ya Mungu kwenye maisha yako, popote pale unaponisikia. Kuna mtu una kesi mahakamani, kuna mtu umedhulumiwa mali, kuna mtu una madeni yanakusonga kila mahali, unadaiwa madeni, kuna vitu vi, kuna ugonjwa unakusumbua sana, unahitaji neema ya Mungu sasa. Ni kwa neema ya Mungu tu. Kuna mtu unaomba sana, ni muda mrefu hauolewi, kila ukipata wachumba wanaondoka. Yupo kijana unahangaika sana, lakini mambo hayaendi. Unaomba kazi kila mahali, umetembea ofisi nyingi, unalalamika sina connection, wenzangu wanapata connection. Nataka nikuombee neema ya Mungu na kibali cha Mungu. Neema na kibali vinakwenda pamoja. Kuna mtu unafanya bidii sana, unahitaji neema na kibali kazini kwako, kwenye biashara zako, unahitaji neema ya Mungu. Unalima sana, unafuata procedure zote, kila kitu unakifanya, unafuata vipengele vyote, lakini kana kwamba mambo hayataki kwenda. Maombi umeomba sana, sadaka umetoa sana, unahitaji neema ya Mungu sasa. Na mimi nakuombea sasa, utakaposikia sauti mahali popote, uwe na hakika neema ya Mungu na kibali chake kitakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Usimsahau Esther. Esther, Biblia inasema alipata kibali na neema machoni pa mfalme. Alikuwa ni mtoto ambaye ni yatima, hana ndugu tena, akachukua na Mordekai akawa mjomba wake. Lakini unaona neema ya Mungu na kibali. Mabikira walikuwa wengi wenye sifa za kuwa wake za wafalme, lakini malkia, neema ya Mungu ilimfanya kuwa malkia, sio kwa sababu ya ubikira wake, sio kwa sababu ya uzuri wake, la hasha, ni kwa neema ya Mungu. Nataka nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ndiyo, tumeongea kwa habari ya neema, ni upendeleo wako, ni wema unaotupa sisi wanadamu bila masharti yoyote. Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya neema yako, Roho Mtakatifu, Wewe ndiye mtendaji wa hii kazi duniani. Ninaomba kila mtu anayenisikia sasa na atakayesikia sauti hii na kuiona picha hii, neema yako e Bwana umkumbuke tena, na achilia neema ya Mungu kama ile ya Nuhu iliyomwokoa wengine wakaangamia, neema ya Mungu ikamwokoa Nuhu. Ninaomba neema ya Mungu sasa ikuokoe na wewe pia. Wengine wanapoangamia na uchawi na ajali na mikosi, mabaya na magonjwa, wewe neema ya Mungu itakuokoa. Natamka neema ya Mungu sasa kwa wewe binti unayetaka kuolewa. Natamka neema ya Mungu sasa wewe unayetafuta visa ya kwenda Marekani, ya kwenda Canada, ya kwenda Ulaya na kusumbua, wengine wakifika wanapata, na kutamkia neema na kibali. Utakapofika kwenye dirisha lile la kutoa visa, utapata visa sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetafuta mtaji, umehangaika kutafuta mtaji kwa muda mrefu, kila ukihangaika haupati, na kutamkia neema ya Mungu sasa na kibali cha Mungu juu yako ili upate mtaji wa biashara katika jina la Yesu Kristo. Unahangaika sana huduma, na kutamkia neema ya Mungu sasa kwenye huduma yako, na kutamkia neema ya Mungu kwenye ndoa yako. Umefanya maombi sana, neema ya Mungu inaingilia ndoa yako sasa, mume wako atabadilika, uzinzi utaondoka, vifungo vya ulevi vitamwachia, na kutamkia neema ya Mungu sasa kwenye ndoa yako ambaye haupati mtoto kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Usisahau neema ya Mungu ilimpa Bikira Maria mtoto pasipo mume. Nami nakutamkia neema ya Mungu sasa ikakupe mtoto katika jina la Yesu. Uliyekuwa na shida, uvimbe, umefanyiwa operation mara nyingi, neema ya Mungu nakutamkia sasa, hakutakuwa na operation tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetaka kujifungua, umeandikiwa maoperation, unapata shida, na kutamkia neema ya Mungu sasa katika jina la Yesu, na achilia neema ya Mungu kwako, utajifungua salama katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unayetaka kusafiri, unayetaka kuanza biashara, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kutamkia neema ya Mungu sasa, na achilia kibali cha Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, kazini kwako, neema ya Mungu kama vile Musa alivyosema, neema yako Bwana initofautishe na watu wote katika juu ya uso wa nchi, na kutamkia neema ya Mungu ikutofautishe na wafanyakazi wenzako. Neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Paulo iliyomfanya akatenda zaidi ya wengine, sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 10, na kutamkia neema ya Mungu sasa ikusaidie ufanye kazi, utende kazi kuliko wengine. Neema ya Mungu kwenye biashara, neema ya Mungu kwenye ndoa yako, neema ya Mungu kwenye huduma yako, na achilia neema ya Mungu sasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutamkia neema ya kuolewa, na kutamkia neema ya uzao, neema ya kubadilisha uzao watoto wako waliokuwa mateja, ni walevi. Natamka neema sasa juu yao, ulevi unatoweka. Ni kwa neema tu, nakwambia ni kwa neema tu. Umehangaika makanisa mbalimbali, umehangaika makanisa mbalimbali, unaombewa kila madhabahu, na kutamkia neema ya Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni neema ya Mungu tu itakayokutofautisha, ni neema ya Mungu tu itakufanya uwe mtu wa tofauti sasa katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu na kibali cha Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen.